Kumekuwa na maneno mengi na maswali mengi kuhusiana na uwanja wa Young Africans uko wapi? Mwenendo unaendaje kuhakikisha kwamba swala la uwanja linakwenda kukamilika kama ambavyo ahadi ya Engineer Hersi Ali Saidi ilizungumzwa. Sasa Engineer Hersi bwana amevunja ukimya na kusema kwamba wana mipango yao kama klabu ya kuhakikisha kwamba uwanja unakwenda kujenga. Lakini wao hawana makelele kwamba tunafanya hivi, tunafanya vile, tumefikia kwenye tofali, tumefikia kwenye renta sijui. Lakini mipango kama kawaida inaenda na mipango ya uwanja iko pale pale Jangwani, na rais wa Yanga alisema kwenye mkutano wake mkuu kwamba nafasi yake ya I mean, ahadi yake ya kuhakikisha kwamba uwanja unakwenda kujengwa iko pale pale, kama ambavyo Simba alikuwa na watawala misimu mingapi nyuma kabla ya Young Africans?
Minne, minne.
Minne. Na akasema kwamba akiingia atahakikisha kwamba Young Africans inakwenda kutawala soka letu, na mpaka sasa hivi wamefanikiwa kwa asilimia kubwa tu. Basi kama hilo liliweza na ili la uwanja, wawe na subira tu, mambo yatakwenda kuwa mazuri. Nini tatizo la Simba na Yanga kuhusu kujenga uwanja, ambapo Simba alianza Mo Jeruti? Je, kwa upande wa GSM wataweza?
Kwanza mimi naamini kwa Hersi kwa sababu ni mtu ambaye ukiachana haya mambo, sijui mwenyekiti wa Yanga, sijui mwenyekiti wa aka, katika level ya maisha ya kawaida kabisa namfahamu. Ni mtu ambaye yani mpaka ashindwe itokee kweli kweli, unajua. Uzuri hivi vitu kumbukumbu zinabaki Betha. Kumbukumbu zinabaki, video zinabaki, maneno yanaishi. Umeelewa? Na hata siku ambayo alikuwa ameelezea kuhusu uwanja, alielezea vizuri tu kwamba mje mniulize ili swali kuhusu ishu ya uwanja hapa Kaunda, unajua.
Uwanja.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo mtandaoni, lakini jana ndio akawa amezungumzia hivyo kwa sababu tayari mitaani kuna yani fununu fununu zimeanza kutokea, na akasema kwamba yeye anaamini katika anachokifanya, unajua.
Minong'ono.
Lakini Betha, mimi namuelewa yeye kwa maana ya kumfahamu, lakini pia nawaelewa hawa wanaoji mitandaoni na mitaani. Namuelewa yeye kwa maana navyomfahamu, sio mtu ambaye labda ni goigoi, ni mtu ambaye anapenda kusomea kitu chake mpaka mwisho, navyomuelewa na ninavyoelewa hawa wa mtandao, wa mtaani na mitandaoni, tulishapigwa sana changa la macho Betha. Nchi hii Betha yalishakuja hadi makaratasi na konoike pale pale Jangwani. Vimeenda video vya mchanga vile forklift ni flash flash pale picha chwa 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 chwa, na wakaenda Wachina pale. Ninakumbuka Wachina walienda pale, nini kilitokea mpaka leo ni swali ambalo halina jibu, sio? Umeshaelewa? Kwa hiyo watu leo hii wakianza question, sio kama wanamchukia mtu ama sio vipi, kwa kutazama hii issue za hayo maneno ni ya kawaida. Tulikuwepo kwenye press ya Simba wiki iliyopita katika moja ya hoteli kubwa pale jijini Dar es Salaam.
Johari Rotara.
Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi mzee wangu Crescentius Magori, mimi napenda kumuita General, alizungumza vitu vingi vya kimaendeleo, lakini tazama comment za watu, hiyo chai ndio kila siku hivyo hivyo.
Ndo maneno yenu.
Lakini ni kwa sababu gani? Ni vitu ambavyo vimekuwa vikizungumzwa mara kwa mara. Mwisho wa siku hata watu wakiambiwa ukweli bado hawaamini. Kwa kwangu mimi naamini pale Jangwani kiko ambacho kitafanyika, kwa sababu uchaguzi uko mbali. Uchaguzi wa Yanga ni mwakani, Mungu akipenda 26 tukigeuka tu mwezi wa 4 inaweza kuwa uchaguzi wa Yanga, mwezi wa 6 uchaguzi wa Simba. Sio, umeshaelewa?
Okay, nimekuelewa vizuri hapo.
Kwa hiyo sijajua uchaguzi utafanyika kama utafanyika mjini, utafanyika mkoani, I don't know. Lakini watu watapewa hiyo nafasi. Mzee wangu tulikupa kijiti chetu 2021, leo tunazungumza 2025 kwenye kitu hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, imekuwaje? Lakini cha kuongezea, Mimi nafikiri sehemu pekee ambayo itamrahisishia kazi yeye Hersi ama itampigia kampeni kuelekea katika huo uchaguzi, mimi nafikiri kifanyike chochote pale Jangwani.
Okay.
Aidha kiende kitu ionekane kama kuna kitu kipo, yani anahitaji kuambia kitu gani tena?
Sio aidha atekeleze kile alichokiahidi, kwa sababu ukisema aidha ni kama vile ababaishe babaishe huku nje tuone.
Sio babaishe.
Yani sema hivi anatakiwa kukifanya kile ambacho alikizungumza, lakini ukisema ukituambia kwamba afanye chochote aidha zionekane shughuli shughuli, hasa hapo ndo kutuuzia chai.
Yani nisikilize. Na kitafanyika, na kitafanyika Betha.
Hapo ndo kutuuzia chai.
Au ndo kama wale wa China.
Atekeleze.
Ndio kubabaisha, hiyo ndo hatuitaki. Yaani sema ingie moja kwa moja bwana, hapa tunaona kabisa mafundi hawa hapa, utaratibu unaendelea. Lakini Juma Shabani, kwa upande wako, kumekuwa imejengeka dhana fulani hivi kusema kwamba Simba na Yanga haziwezi kujenga uwanja kwa sababu zitakwenda kuiua biashara ya Benjamin Mkapa. Hii imekaaje na ni kweli hiyo ndio sababu kubwa?
Nadhani kila mmoja amekuwa anakuja na mtazamo wake, na bahati mbaya ama bahati nzuri kwa upande wa sisi wa Tanzania, hatuamini kwenye matokeo makubwa, si ndio? Mara nyingi huwa tunaamini zaidi kwenye matokeo madogo. Kuna mtu ambaye alikuwa anaamini Simba ile ya kina Miquissone, ya kina Chama, baadaye akaenda akaongezeka nani Bernard Morrison, si ndio?
Chama, Chris Mugalu.
Kina Mugalu alikuja wakaingia kipindi cha mwisho mwisho huko, lakini kuna mtu anaitwa Engineer Hersi alisimama na akasema kwamba target ya kwanza ni kuchukua ubingwa wa ligi.
Chris Kope Mushimba.
Wa ligi kuu.
Nadhani kama kina mzee Magoma kule walipokuwa wamekaa walikuwa wanatamani hata kumtupia hata makopo, kwa sababu walikuwa wanaona ni jambo ambalo haliwezekani.
Haliwezekani.
Betha, kwenye miaka 4 Simba ilikuwa imesimama, Simba imesimama kweli.
Ya moto kweli kweli.
Sasa kwenye hiyo Simba uniambie kwamba ajitokeze mmoja wapo kati ya Azam ama Yanga kupenya pale katikati na kwenda kuongoza juu, nadhani ilikuwa ni jambo gumu. Lakini Hersi ana misimu 5 mpaka sasa hivi, misimu 4 akiwa kama rais wa klabu ya Young Africans, ndio? Kwenye msimu wake wa kwanza akiwa kwenye upande wa zile kamati za mashindano aliahidi kwamba tukikosa ubingwa, si ndio, niulizwe mimi. Na kweli Young Africans walifanya usajili, walichukua wachezaji kama kina Ipe, kina Carlos Carlinho, Tuisila Kisinda, yes, aliko kina Juma
Ipenyimie wakina Sedna Ulikobu, Juma Balinya,
JZ
Balinya.
maybe no, kina Morocco baadaye.
Morocco.
Kuna Mzambia mmoja, kuna Mzambia no, Hersi ujue kaichukua
Hiyo kina Morocco liko baadaye.
Morocco kaikuta Yanga imechanganya.
Yanga. Hersi
Ishachanganya.
Yes.
kaichukua Yanga wachezaji wake.
Hivi ile akina Yeni Kibangala ile
Yesu ndo kina Morocco.
Hiyo ndo ya kwanza sasa.
ndio akina Morocco hiyo eh?
Hersi amechukua Yanga, wachezaji wake Sedna Ulikobu. Kuna mtu mmoja POS alitoka Rwanda hapo, Patrick Sibomana.
Na Sibomana aliletwa na Saido Ntibanzokiza.
Sibomana.
Si umeshaelewa?
Tena kumbuka siku ambayo Young Africans wanafanya media day, ambao mzee Mpili alikuja akaipigia sana kelele kwamba hamkutakiwa wenyewe waandishi kuwapeleka kambini.
Kambini Afiki.
Saido anafanya interview anasema bwana, alimsifia sana Patrick Sibomana, akasema katika washambuliaji wangu hatari huyu jamaa mtakuja kumuona. Lakini alivyopewa platform hakushaini kama vile ambavyo watu wengi walikuwa wamefanyaje, wametarajia.
Kapiga piga vishuti vyake vya ungo na kweli pale.
Kwa hiyo sasa ukija kwenye issue ya uwanja, mimi nakumbuka kwa mara ya kwanza namsikiza Engineer Hersi, kuna ahadi kama tatu kubwa ambazo alizozitoa. Cha kwanza ni kumaintain ubingwa wa hapa ambao tumeiona Young Africans imemaintain kwa hiyo misimu 4 mpaka sasa hivi.
Ubingwa wa hapa nyumbani.
Lakini jambo la pili alisema kwenye uongozi wake atahakikisha ubingwa wa Afrika unakuja hapa nchini, si ndio? Kelele za ubingwa wa Afrika huzisikii kwa sababu tuliiona Yanga ilifika hatua ya fainali kwenye michuano ya kombe la shirikisho kwenye msimu wake tu wa pili akiwa kama rais wa klabu ya Young Africans. Kwenye historia, kwa sababu tulikuwa tunaizungumza ni Yanga ambayo hata kucheza hatua ya makundi mara ya mwisho ilishiriki miaka 25 ambayo ilikuwa imefanyaje, imepita.
Uko mbali Juma. Yanga tangu wao kina Hersi waingie madarakani, mechi yao juzi pale dhidi ya Farabati ndo wameshinda mechi ya kwanza ushindi nyumbani
Yes.
Kwa mara ya kwanza.
kwa mara ya kwanza.
Na engineer alilisema hilo tangu uongozi wake. Nakumbuka ilikuwa ni Zanzibar pale. Tulimhoji, akasema kwamba tangu uongozi wangu hii ndio mechi yangu ya kwanza
Kwenye gari alikuwa
Kila wakiingia naingia mlango wa mbele, wanatokea mlango wa nyuma.
nashinda nikiwa nyumbani.
dhidi ya Waarabu.
Sio dhidi ya Waarabu, dhidi ya timu zozote nyingine.
Umeelewa? Kwa hiyo sasa ukiangalia ni kwamba katika mazingira hayo unagundua kwamba kulikuwa kuna hiyo changamoto.
Tuendelee Juma.
Lakini ukiachana na hiyo ahadi ya kukamilisha ubingwa Wa Afrika.
Wa Afrika.
Ahadi kubwa ni kwamba atawajengea uwanja nani?
Uwanja.
Mashabiki wa Young Africans. Mlienda kwenye press ya Simba, si ndio? Magoli anazungumzia mchakato wa Simba wa transformation ambao umegharimu zaidi ya miaka 8.
Wa transformation
Mpaka sasa hivi bado hujakamilika, ndio unaenda wapi?
Kukamilika.
Unaenda kukamilika.
Kukamilika.
Na alizungumza kitu kimoja kizuri kwamba baada ya hii transformation kuweza kukamilika, ndio mwekezaji sasa ana uwezo wa kufanyaje? Wa kwanza sasa kwanza kuweka hizo pesa zake, kwa sababu Betha, jiulize kitu kimoja. Tushai kumsikiliza Mohamed Dewji Mo kwenye misimu mitatu minne nyuma akisema kwamba Simba inajiendesha kiasara. Yeye mwenyewe pia Simba haimlipi chochote. Anatoa kama akiwa ni sehemu ya shabiki wa hiyo timu na akiwa pia ana mapenzi nayo. Sasa kama leo hii Mo Dewji anatupigia mahesabu ya kuwekeza hata bilioni 2 mpaka 3 kwa msimu, si ndio? Project ya uwanja ni project ambayo inahitaji pesa nyingi sana. Kwa mfano, Hersi target ambayo yuko nayo ni kutengeneza uwanja ambao utakuwa unaingiza mashabiki 20,000, si ndio? Ukienda kwenye uwanja wa New Amaan Complex ambao huo unakadiriwa ukiingiza mashabiki 15,000 mpaka 16,000. Hiyo project ya Amani ukiangalia kwa asilimia kubwa imegharimu zaidi ya bilioni 56. Umeshanielewa? Sasa kwa project ya Young Africans, kwa sababu naamini haitakuwa tu ni uwanja pekee, watahitaji kutengeneza na activities nyingi, na jinsi ambavyo yes, nilivyomsikiliza, kuna sehemu ambazo watakazotengeneza ambao watu watakuwa pia wana uwezo wa kupumzika.
Maduka na manini.
Yani sio tu kwamba ni uwanja tu watu kuingia kwenda kucheza, hautakuwa kama vile wa KMC. Kutakuwa kuna sehemu nyingi ambazo za watu wanaweza wakafanya shughuli zao za kimaendeleo.
Ni, yani ni complex.
Yes. Sasa ukishaona kuna target kama hiyo, uwekezaji wake tunazungumzia sio chini ya bilioni, yani amna sio bilioni 80.
Okay.
Uwanja ambao unaweza ukafanyaje ukagharimu. Lakini sasa GSM wakati anaitoa hii pesa, kwa sababu mjenzi namba 1 wa huo uwanja ni Ghalibu Saidi
GSM.
Ni Ghalibu au ni mwanachama?
Mohamed. Yaani mtu ambaye project sipo, ila mtu wa kwanza kuwepo kwenye hiyo project ni Ghalibu,
Ni Ghalibu.
Of course, kwa maana mwekezaji.
Mwekezaji. Yeye ndo amesema kwamba atashiriki pengine kwa asilimia 95 kuhusiana na issue ya ujenzi huo. Sasa tupige mahesabu kwenye hiyo bilioni, labda tumeweka tu makadirio, si ndio? Kwa sababu tumechukua data ndogo ya uwanja wa Amani. Huu utakuwa ni uwanja mkubwa ambao wenye kila kitu, gym, sijui hoteli, sijui nini na nini, ambao hamna hapo sio chini ya bilioni 80.
Okay.
Je, GSM ananufaika vipi na huu mradi?
Na huu uwanja.
Sababu mwisho wa siku lazima hapa biashara ifanyaje?
Ifanyike.
Ifanyike. Aidha atajitolea kuweza kufanya hivyo, alafu mapato ambayo atakuwa yanatokea pale pamoja na kodi ambazo zitakazokuwa zinatokea maeneo ya Jangwani zote ziwe kwake. Na je, itamnufaisha katika upande wa engo gani? Kwa sababu mfano tu mdogo nani Betha, Jayrutty amewekeza kwenye upande wa klabu ya Simba. Na yeye mwenyewe kwenye mmoja kati ya maono yake ni kwamba atajenga uwanja ndani ya klabu ya Simba, si ndio? Atawaletea basi, lakini tumeanza kuona tu kwenye project ndogo tu ya ujenzi wa jezi umeanza kuona kuna changamoto hiyo. Umeelewa? Kwa hiyo issue ni kwamba sio kujenga. Issue hawa wawekezaji wakijenga hivyo viwanja watanufaika na kitu gani?